Ajali hiyo imetokea katika eneo la Ibinzamata Manispaa ya Shinyanga, ambapo mashuhuda wa tukio hilo wamesema marehemu alikwama wakati akivusha baiskeli yake iliyokuwa imebeba mkaa, ndipo alipoigonga treni hiyo.
Ila wanasemekana ni muuza mkaa alikuwa anavuka. Sijui tayari ilikuwa nimeshamnasa, wanasema alivyokuwa anataka kushuka inarudi. Inataka kuvuka inarudi. Kupiga makelele watu wanalia. Wanalia watu, baadaye ndo wakafanyaje? Wakawa wamenanilii, wamesimama sasa. Walivyosimama askari ndo akashuka. Tunamuuliza kwa nini ampigi honi, anasema eti mama yaishe.
Sasa nikaona tu ghafla limesimama treni, nikawa najiuliza mbona treni halisimamagi hapa? Alafu leo mbona limesimama? Si ndio naona watu sasa wanakimbia kwenda kuangalia. Soko hili kwanza halina kivuko. Mara kwa mara haipigagi honi, inapigaga mara moja moja sana, penyewe inapiga imeshafika hapa katikati.
Omary Gindu ni mfanyabiashara wa soko la Ibinzamata, anatoa ushauri kwa serikali, huku mwenyekiti wa Baraza la Usalama barabarani mkoa wa Shinyanga akiwataka wananchi kuwa waangalifu.
Wakati raia anakuja kutafuta huduma hapa, lazima avuke barabara, na barabara hii ni kubwa. Sisi sote ni mashahidi, tunaona ni barabara inayotumika kwa magari makubwa, kwa madogo, mabasi na kadhalika. Lakini upande wa pili kuna reli ambayo inatumika tena wakati mwingine bila tahadhari. Lakini nyuma yake kuna soko ambalo limejengwa, waweke flyover ili iwe rahisi kwa magari kufanya huduma zake pale chini na juu ili kuja kwenye huduma hii.
Serikali mimi nilikuwa naomba waione hili tatizo. Tumepata hili tatizo hili la huyu mama kagongwa na treni. Sawa, lakini hapa sokoni kuna watu wengi sana, na hata hapa mahakama ya mbuzi hapa Ibinzamata tulikuwa tunaomba zebra, hamna zebra, hamna alama yoyote ya watu wa kupita kwa miguu.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Janeth Magomi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Ilikuwa ni majira ya saa 12 na nusu za jioni katika maeneo ya soko la Ibinzamata lililopo kata ya Ibinzamata ndani ya manispaa na mkoa wa Shinyanga, ambapo kijana wetu mpendwa Raphael ambaye amejulikana kwa jina la Raphael John Bernard mwenye umri wa miaka 22 aligonga treni yenye namba HD 17 iliyokuwa ikitokea mkoa wa Tabora kuelekea Mwanza na kufariki hapo hapo.
Kutoka mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni Clouds TV.